Majibu ya uhakika utakuwa umeweka mafikirio ya kukuwa Muislamu. Lakini utakapokosa kujibu kama ninavyotaka milele daima abadan, siwezi kuwa Muislamu. Kwa hivyo naomba unipe Qur'ani 2:106 niulize swali.
Qur'ani 2:106 inasema hivi katika Qur'ani 2:106,
106. Soma tusikie. Inasemaje? Unaona mbogo amegoja ni kama niye nauliza. Sio yeye anauliza, muache Sule yeye mwenyewe hapo.
aya yoyote tunayoifuta
Ndio. Aya yoyote tunayoifuta ama kuisahaulisha
au kuisahauliza tunaleta iliyo bora kuliko hiyo.
Kwa hivyo kuna aya zilifutwa kwa Qur'ani zikaletwa zingine, aya ikafutwa ikaletwa nyingine. Sasa nataka unipe commentary ya hiyo aya tujue ni aya gani ilifutwa, niulize swali.
Baadhi ya mifano ya hukumu zilizonasihiwa zilizofutwa kwa hukumu nyingine ni ulevi.
Ndio ni Kwa hivyo aya za ulevi zilikuweko lakini zilifutwa baadaye.
Ulevi ulikuwa ni halali kabla ya kuja Uislamu,
Ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu.
kisha ukaharamishwa nyakati za sala.
Kwa mujibu wa Sule, Adam ni Muislamu. Na kwa mujibu wa hiyo aya na mafafanuzi yake, Uislamu ulikuwa halali, ulevi ulikuwa halali kabla ya Uislamu. Na kwa mujibu wa Sule, Adam ni Muislamu. Nani walikuwa wanalewa kabla ya Adam?
Mwalimu, lakini si mbaya hiyo, anaweza akaitumia. Basi
Mimi naomba ashike microphone mwenyekiti wa Wakristo.
karibu.
Mdahalo wa kielimu. Maneno yale ni sahihi sio sahihi? Mada ya leo ni nini?
Ukristo na Uislamu hii ni dini ya haki.
Swali lililoulizwa liko ndani ya mada. Wewe mwenyekiti kuwa mkweli, be fair.
Ipo ndani ya mada.
Eh?
Ipo ndani ya mada.
Yaani Uislamu na Ukristo ipi dini ya haki na aliyeanza kulewa kabla ya Adam?
Mwalimu amekuuliza.
Mwenyekiti, kuwa mkweli. Mdahalo unatazamwa na wasomi duniani huu. Sio kwamba nashindwa kujibu. Lakini kwanza nataka tukubaliane swali liko nje ya mada, then tutoe elimu kwa sababu itatakiwa kutolewa. Mdahalo wa kielimu kwanza ni kuzingatia mnachojadili. Tunachojadili leo ni Ukristo na Uislamu, ipi dini ya haki? Anataka kujua kabla ya Adamu nani alikuwa mlevi. Hilo swali kweli liko ndani ya mada? Sio nashindwa kulijibu, lakini nataka nijue liko ndani ya mada na nataka nione na wewe pia elimu unayo, wewe mwenyekiti pia una elimu. Shaurianeni kwanza kama maneno mazito. Sasa halikuwa mwenyekiti, nakukubalia, halikuwa kosa langu. Kosa lilikuwa lako mwenyekiti. Kazi ya wenye viti ni kuchunga wasemaji wanastiki katika mada. Mlipoliona swali liko nje ya mada mkarihusu jibieni, ni makosa yenu. Mimi ninachotaka watu wajue kwamba hata nyie pia mnashindwa kusimamia mkutano. Mimi kwa sababu najua haki zangu nimejitetea. Apande afanyeje? Haya.
Mimi nimeuliza swali kwa mafundisho yake kwa mada. Ametufundisha hivi, Adam ni Muislamu wa kwanza. Sasa mimi ngojeni kidogo. Mimi nikauliza sasa kwa hoja, kama Adam ni Muislamu wa kwanza, ulevi ulikuwa halali kabla ya Uislamu. Nikauliza sasa, hawa waliokuwa wanalewa kabla ya Adam ni akina nani? Sasa ukikosa hao ujue Adam si Muislamu.
Haya. Tatizo sasa amenyaka. Takibir. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Bado nasisitiza swali liko nje ya mada. Sio sitaki kulijibu, narudia tena. Sio sitaki kulijibu, narudia tena. Bado swali liko nje ya mada. Tunachojadili leo Ukristo na Uislamu, ipi dini ya haki? Tumeelewana sawa sawa? Anapotaka kujua Adamu alikuwa Muislamu wa kwanza, aya aliyotoa inasema kuna Waislamu walikuwa wanalewa. Kwamba kuna kitu ambacho bado anakuwa hajakiuliza kama kinavyotakiwa. Tunachojadili leo Uislamu na Ukristo, ipi dini ya haki? Hatujadili matendo ya Waislamu. Kuna tofauti ya matendo ya Waislamu na matendo ya Wakristo na Ukristo na Uislamu, ipi dini ya haki? Lakini turudi kwanza kwenye hiyo aya. Naomba sasa muda wangu uanzie hapa. Rudi katika hiyo aya. Isome hiyo aya. Sura gani, aya gani? Ha?
2:106.
Hai, isome hiyo aya.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. 2:106 inasema, aya yoyote Tunayoifuta na kuisahaulisha, tunaleta iliyo bora kuliko hiyo au iliyo na mfano wake.
Aya. Aya. Aha. Aha. Ndio. Ndio.
Hujui kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa juu ya kila kitu?
Tulia. Kwanza hapa Mwenyezi Mungu anazungumzia aya za Qur'ani, aya ambazo ni nasikh na mansukh, aya ambazo inaondolewa yale makatazo yake na inaletwa aya nyingine, ima ya kukazia au kufuta katazo la mwanzo. Kwa mfano, Qur'ani ilipoteremshwa wakati ule mwanzoni, Mwenyezi Mungu alikuwa anawaambia Waislamu wala msikaribie swala hali ya kuwa mmelewa. Baadaye ikaletwa aya ndani ya sura ya pili, aya nambari sura ya 5 aya nambari 2 nambari 3, Mwenyezi Mungu akasema amekuharamishieni ulevi, nyama ya nguruwe na vile vilivyoharamisha. Aya hizi kwanza wanaambiwa watu wa Mtume Muhammad. Nenda katika tafsiri kule chini.
Ya 106. Tafsiri ya 106 sherehe yake.
Sherehe. Hujaiona?
Aya ya 106.
Dr. Sule, naomba nikuulize swali moja. Muhammad alizaliwa akiwa Muislamu au alisilimishwa baadaye? Na useme kwa nini? Kama alizaliwa akiwa Muislamu, nitaomba ushahidi wazazi wake walikuwa Waislamu. Kama alisilimishwa baadaye, pia nitaomba hayo majibu. Asante.
Sasa liko swali kijana hapa kauliza. Hivi Uislamu, amini Mtume Muhammad alikuwa Muislamu wa kuzaliwa au Muislamu wa kusilimu? Kwanza huyu kusilimu kaelewaje? Inaonekana hajaelewa maana ya kusilimu. Ndio anapata tabu. Yaani kinachompa tabu ni kusilimu. Hajajua kusilimu maana yake nini. 21:107 ama 8, anza hapo.
Naam, ni 30 30 nadhani.
Kabla hiyo kwanza 21:108.
Naam. Naam, 21:108 inasema,
Aha.
sema sikuletewa wahi, sikufunuliwa, ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Sema sikuletewa wahai, sikufunuliwa, Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Je, mumesilimu?
Je, takbir.
Allah.
Mungu anauliza, anamwambia mtume aseme sikufunuliwa, sikuletewa wahai, ila Mungu wenu ni Mungu mmoja.
Mmoja.
Je, mmesilimu? Maana yake kusilimu ni kumwamini Mungu mmoja.
Mmoja.
Na Muhammad katika umma huu ndio wa kwanza kumwamini Mungu mmoja.
Mmoja.
Na ndiyo maana akatufundisha katika Qur'ani sura ya 112 aya kwanza mpaka ya 4.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayekusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwamini na kumuomba na kumtegemea.
Endelea.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Hakuzaa wala hakuzaliwa. Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo Mungu kumwamini yeye ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye, huko ndio kusilimu.
Huko ndiko kusilimu. Hivi Wakristo tunaondoka kwenye Ukristo sasa tunakuja Wakristo. Sawa kabisa. Wakristo ni washirikina.
Ndio. Inna lillahi. Endelea.
Biblia imefundisha kuwa Wakristo hawa wa sasa hawa wa sasa hawa ni washirikina wakubwa kabisa.
Hawa ndio sana.
Tena wanashirikiana na mashetani katika ibada na katika shughuli nyinginezo, huko kwenye Krismasi, hata Pasaka, pia hata kwenye sherehe za mwaka mpya wanashirikiana na mashetani.
Ndio. Na tena nakaribia. Ndio. Haya, msomaji, Timotheo wa kwanza 4:1.
Baba.
Soma imprimatur hapo haraka haraka.
Naam, Timotheo wa kwanza
Maana huyu kasema Yesu ndiye dini, na mimi ninavyojua katika Afrika Mashariki hakuna dini inaitwa Yesu. Ukienda kujaza pasipoti, ukienda kujaza kitambulisho, sijui ile NIDA kule kwetu tunasema national ID, ama pasipoti unaandika religion, unaandika Christianity.
ni kweli hakuna.
Sasa hiyo Christianity leo ipatikane katika Biblia, katika aya. Soma andiko.
Inasema na basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho
Ndio. Basi kama hizi
wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
ndio ya fafanuzi.
Fafanuzi inasema hivi, katika siku za mwisho wengi
Ndio. Katika siku ya mwisho wengi, asi wachache, ni wengi sana. Ndio.
watamwasi Kristo, watamwasi Kristo na dini yake, dini yake, ana dini yake.
Watamwasi nani? Ndio. Na Kristo na dini yake. Kumbe Yesu ana nini? Hiyo dini ya Yesu 3:52 Qur'an.
Tatu.
52 Qur'an.
Naam, dini yake.
Kusilimu ni free of charge.
Yeye Yesu ana dini yake.
Yesu ana dini yake. Alafu ukisoma 12:14 Marko, Yesu alikuwa anafundisha dini, yani njia ya Mungu.
3:52 inasema,
Soma andiko.
lakini Isa alipoona ukaidi wao umeshtadi alisema, ni nani watakuwa wasaidizi wangu kuendelea katika njia, katika dini ya Mwenyezi Mungu?
Alisemaje? Kutangaza dini, dini ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Wakasemaje? Sisi wanafunzi wako.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudia kwamba sisi ni Waislamu.
Shuhudia Waislamu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kwanza kuna kitu moja ya kusikitisha. Unajua mnacheka, lakini kwanza kitu ya kwanza, hii meza kwanza katika vitabu vya msingi zimewashida kutoa hoja zao. Wao wanategemea Pastor Mkorofi, alafu akasema hivi, sikiliza. Alafu mwenyekiti akasema hivi, hicho kitabu cha Pastor Mkorofi sio cha Pastor Mkorofi, ni kitabu cha pastor fulani anamjibu Pastor Mkorofi. Kwa hivyo ni mapasta wawili wanajibishana. Sasa hao mapasta wawili wanajibishana, wako wapi hapa? Ama ni nyinyi? Sasa hicho kitabu kwanza, hebu nipe hicho kitabu kurasa wa 68. Hicho kitabu chenyewe, watu wangapi wanasema Yesu ni shetani? Watu wangapi wanasema, nyinyi Waislamu wanasema Yesu ni nabii wa Mungu? Hiki kitabu kinasema huyo Yesu ni shetani. Mnakubali? Hebu soma huyo 68 hapo, kurasa 68.
Kitabu wameficha.
Hiki ni kitabu ambacho kinatukana manabii. Sasa tutakuja hapa tuadhirishe manabii na hiyo kitabu.
Wameficha mwalimu.
Kama hamna hoja, semeni hoja imetushida. Si kutuokotea kitabu barabarani hata mnakuja kutusomea. Hicho sio kitabu tunakubali. Mruke juu mwanguke chini, hatukikubali. Unaona hiyo hoja tumewashinda. Hoja tumewashinda. Hicho kitabu kikiondoka, hicho kitabu kikiondoka peke yake, nyinyi nyote tunawabatiza.
Oh, eti tusichukue kitabu.
Nyote tunawabatiza. Qur'ani imewashinda, hadithi za Mtume zimewashinda, Biblia imewashinda. Sasa mmeingilia hata kitabu cha Pastor Mkorofi. Na tunawaambia hatukikubali. Ndio mimi nakikataa kitabu kile kwa sababu kitabu kile wala hakihusiani na mchungaji yoyote anayekubali Biblia. Ni wachungaji wawili wanaojibizana. Kwa hivyo hakinihusu. Sasa msomaji, mimi nikamjibu Ramadhani Kuria.
Mwalimu,
Kwa mujibu, unaona huyu Sule amesema unapouliza swali sijibu vile unavyotaka wewe, ninajibu vile maandiko yanavyotaka. Maandiko yanasema Yesu ni njia, kweli na uzima. Nikakusomea pale katika maandiko ya kwamba wafuasi wa Yesu wanaitwa Wakristo. Unaona? Sasa unataka kitu kingine gani? Na nimesha kujibu ndugu yangu. Sasa naomba unichukulie asili ya majini. Although sikutaka kuvisoma hizi vitabu. Mimi nilikuwa nataka tuangazie vitabu ambavyo ni vitabu vinakubalika. Tukifanya hivi itakuwa ni mkutano sio wa kistaarabu. Mimi nilikuwa nataka mkutano wa kisomi na nilimwaminia Sule. Sasa mnakuja mnaigiza vitu zingine za ajabu ajabu. Hata wachana naye bwana. Mimi sitaki kusoma vitu hizo. Weka hapo kando. Mimi najiamini katika hoja. Hizi vitabu vidogo vidogo hizi. Maana utasema sikikubali, huyo mtu simkubali. Kwa mfano, hebu soma ukurasa wa 20.
ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa ndio ndio Maliza.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Nina uwezo wa kusoma kitabu kama hicho, lakini najaribu kukiondokea ili hoja yangu iweze kuwa kwa Qur'ani na vitabu vinavyokubalika. Unaona? Sasa tukifanya hiyo itakuwa ni mkutano wa kihuni. Tulishakubaliana na Dr. Sule. Wacha tufanye mkutano mzuri, mkutano wa kistaarabu. Maana watu ambao wanatufuata hapa, wengine ni watu wasomi na wana heshima zao. Lakini wakisikia tukirushiana maneno hivi inakosa ustaarabu kabisa. Tafadhali mwenyekiti, simamieni hiyo kitu. Wacha kama Sule simama. Mkutano ulikuwa kwanza kati ya mimi na wewe. Simama, na kama unaona kuna mahali hapali vizuri, ongea ukweli. Mtu wa Mungu ni msema ukweli. Tusome vitabu vinavyokubalika, si kuokota vitabu kwa barabarani. Ndio naona hata Shafi jana nilipomwambia tufanye mkutano, aliniambia mimi hiyo mkutano sitaki kusoma vitabu vya barabarani. Hicho kitabu kinasomwa hapo cha Pastor Mkorofi, sitaki mambo yake. Kama hako hapa aseme ni uongo. Kama hako hapa aseme ni uongo. Si unaona? Mungu sasa nisaidie Qur'ani 72 mstari wa kwanza. Sasa hii ndio hoja ya msingi. Hii ni Qur'ani. Nikijenga hoja yangu kwa Qur'ani. Huwezi kukataa.
72 Qur'ani inasema, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini.
Ndio. Nini? Lilifanyaje? Tumefanyaje? Inaongoza. Kwa hiyo haya, soma mstari wa 12.
Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu.
Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu. Mimi najenga hoja katika waliosilimu wanaopatikana aya ni majini peke yake.
Waliosilimu.
Hakuna nabii wa Mungu amewahi kusilimu. Ni majini peke yake. Na kama kunaye, John mtoe hapa andiko. Musa kasilimu katika Torati, Daudi kasilimu katika Zaburi, Yesu kasilimu katika Injili. Mbona mnawasilimisha manabii wa Mungu ambao wameshakufa? Wakati mko na aya inasema majini. Leteni hoja za msingi kama hiyo. Unaposikiliza hizi kamera zote tunasikiwa na dunia. Wacha ikuwe mkutano mzuri wa kistaarabu. Asanteni, Mungu awabariki. Funuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani, ndio
Kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini.
inaongoza. Kwa hiyo majini walisikia Qur'ani wakaamini.
Wakaamini.
Haya, soma mstari wa 14.
Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu.
Majini wamo miongoni mwetu waliofanyaje? Kwa hivyo kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi tunapata aya majini walisilimu.
Waliosilimu.
Naomba aya Yesu alisilimu ama Daudi ama Isaya ama wanafunzi wa Yesu. Unaniambia ati wamesilimu. Toa katika Injili, toa katika Torati, toa katika Zaburi. Ati Musa anasema mimi nimesilimu, Daudi anasema mimi nimesilimu. Kwa nini msitangazie watu majini walisilimu? Kwa nini? Nyinyi tangazieni watu majini walisilimu, majini ni Waislamu. Hiyo aya mko naye. Lakini Yesu kasilimu, hamuna. Muhammad kasilimu, hamuna. Lakini majini wakasilimu, mnayo. Tangazeni hiyo. Msomaji, sasa naomba unisaidie Qur'ani 650 niwaonyeshe hasara ya mtu kuwa Muislamu.
Mwalimu, 650 inasema hivi.
Na unipe fafanuzi yake. Ndio.
650 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
Qur'ani inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema soma.
Sema.
Leteni mashahidi wenu.
650, 656 nafikiri, ama 58, 158.
650.
158 fafanuzi yake.
Inasema.
Inasemaje?
Uislamu.
Uislamu mtupu.
Inasema Uislamu mtupu.
Ati nini?
Uislamu mtupu.
Uislamu mtupu Haitoshi Kukusaidia Kwa hivyo Uislamu mtupu haukusaidii usiingie motoni.
haitoshi. kukusaidia. usiingie motoni.
Mimi ni Muislamu jikoni. Mimi ni Muislamu jikoni. Finali jahannam. Sasa unatakiwa ufanyeje usiingie jahanamu? Qur'ani 5:5. Piga fafanuzi yake.
Qur'ani 5:5.
Kuna mahali hapo imeandikwa NB hapo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Katika Qur'ani 5:5.
Alafu akakuja akasema, Waislamu ni wangapi? Wakachukua mikono juu. Wakristo ni wangapi? Wakachukua mikono juu. Na mimi nitatoa aya, wacha yeye alisoma kitabu cha Pastor Mkorofi. Mimi natoa aya, alafu niseme Waislamu ni akina nani na Wakristo ni wakina nani, na msiumie, maana tit for tat better game. Ameleta huyu. Unaona vile ananichungulia? Lakini kama kuna mtu nimependa ni Sule. Hata kama tutapambana hapa kihoja, lakini Sule utabaki rafiki yangu milele, mimi nakwambia. Soma hiyo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema hivi.
NB.
Inasema hivi.
Hawa wanaoingia,
hawa wanaoitwa mishairi, wanaoingia leo,
hawa wanaoitwa mishairi, wanaoingia leo Kumbe watu wanatoka Uislamu wanaingia Maana Uislamu mtupu hautoshi Mpaka uingie
katika Ukristo. katika Ukristo. kukusaidia usiingie motoni. Ukristo.
Hata yule msemaji amesema na yenyewe hapo ni kweli. Sasa nataka na mimi mchukue mikono juu. Nataka mchukue mikono juu. Mchukue ama msichukue? Mko tayari kuchukua mikono juu?
Ndio.
3:11 Qur'ani.
3:11.
Qur'ani.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 3:11 kitabu cha Qur'ani.
Soma.
Mwendo hawa makafiri Wa umma wako.
wa wa nani? Nani?
Muhammadi.
Makafiri wa umma wa nani?
Wa Muhammadi.
Sasa naomba wale ambao ni umma wa Muhammad mkono juu, maana ndio makafiri. Hawachukui. Umma wa Muhammad mkono juu. Hao ndio makafiri. Msomaji, Baruani.
Mwalimu, Baruani niko nayo.
3:55.
3:55 nasema.
Baruani.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha, na nitakunyanyua kwangu, na nitakutakasa, na wale waliokufuru, Na nitawaweka Wale waliokufuata, juu ya wale waliokufuru.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, wewe Jesus, mimi nitakufisha, na nitakunyanyua kwangu, na nitakutakasa na wale waliokufuru. nani? Wale wanafuata Yesu juu Kumbe ni makundi mangapi?
Mawili.
Wanaofuata na wale wanafanyaje?
Yesu Kristo Waliokufuru.
Wafuasi wa Yesu mkono juu. Hao wengine ni waliokufuru. Sasa nisaidie kitabu cha Matendo ya Mitume 11:26 Qur'an, Biblia tafsiri ya Kiafrika.
Inasema, Ukristo ni Mungu kutuambia, katika Yesu Kristo.
Inasemaje? Ukristo ni Mungu kutuambia Basi kwanza unapata Kristo, unakuwa na tabia ya Kristo, inaitwa Ukristo. Yesu anaitwa njia, kweli na uzima.
Na uzima.
Ukimpata Yesu unakuwa na tabia ya Ukristo.
Ya Ukristo.
Lakini dini yetu inaitwa Tabia yetu inaitwa Dini yetu inaitwa Tabia yetu Hawa nchi yao inaitwaje?
Kristo. Ukristo. Kristo. Ukristo. Uislamu. Tanzania.
Nchi yao inaitwaje?
Tanzania.
Wao wanaitwaje?
Wa Tanzania.
Tabia yao Nchi yao Wao Dini yetu Tabia yetu Simple as that.
Utanzania. Tanzania. Wa Tanzania. Kristo. Ukristo.
Nani anataka kubatizwa? Unawezekana Muislamu uko hapo unataka kubatizwa.
Msomaji ananiambia atabatizwa lakini sio leo.
Galatia 6:41 Qur'ani.
6:41 nasema haya yanaonyesha kuwa
Haya, sasa sikilizeni hapa. Haya, na hii naomba uje utuambie. Haya maneno ni ya kweli ama ni ya uongo? Yapingane. Ukuje utoe andiko lingine lipinge hilo ama maneno mengine yapinge hayo. Haya, soma hiyo. Soma bwana.
Haya yanaonyesha kuwa Makafiri wa zama hizo.
nani? Makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao
walikuwa afadhali, katika itikadi yao, juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu.
Hawa Waislamu hawa Waislamu wa zama hizi wanaomba makaburi, wanaomba mizimu, makaburi na majini
wa zama hizi, wanaomba makaburi, majini, na dot dot dot.
Asante, Mungu awabariki.
Mwalimu usishuke.